Kwa kusupport katika eneo muhimu kuliko lote, nalo ni uimara wa kiuchumi. Miaka ya nyuma kabla SportPesa hajaingia, klabu ilipitia mambo mengi sana, na kuna kitu kakaangu Tarimba amekigusia pia, na chenyewe nikasema hiki nisikiache kikapita. Tuna mahitaji makubwa sana ya kuendesha vilabu vyetu kwenye eneo la fedha, na nikiri ya kwamba hatujawahi kupata changamoto za udhamini katika makubaliano ambayo tumefanya na SportPesa, hatujawahi. Ningeomba tuwapigie makofi SportPesa kwa hili. Najua biashara saa nyingine zinakuwa na up and downs, lakini nikiri katika miaka yote ya uongozi hatujawahi kuwa na challenge kubwa. Naamini ni kwa nia njema kabisa mmefanya hivi na kwa nia ya moyo dhati wa kusupport Club Young Africans na kusimamia yale makubaliano yenu ya kimkataba. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwenye hili. Tunapoelekea kwenye mkataba mpya wa miaka 3 ijayo, tunatarajia hayo hayo, lakini tunatarajia mengi mazuri upande wetu. Tusingependa tumwage mchele kwenye kuku wengi. Sisi malengo yetu yako ofisini, hatuyatangazi. Katika mmoja katika wanafalsafa anasema, ficha mikakati, sherehekea mafanikio. Sisi tutakuja mwisho wa msimu kuchukua hela zetu zile za kwenye mkataba. Mwaka huu tumechukua 260. Ni sehemu ya bonus ambayo iliwekwa kwa ajili ya mafanikio ya club. Mwaka jana nakumbuka kuna picha naiona pale, nafikiri audience inaweza kuitazama, mkigeuka nyuma pale, pesa wanatuwekea 21.75 kama sijakosea. That's a lot of money. Na niwahakikishia kwamba tutaitumia kwa uweledi mkubwa kuhakikisha tumefanya Young Africans inakuwa bora zaidi na zaidi. Nakushukuru sana.
Kwa leo kama alivyosema rais katika filamu, leo tunaweka saini mkataba mwingine wa miaka 3, ukijumlisha ile miaka 8 ya kwanza, tunakwenda kuongeza miaka 3 mingine ya mahusiano yetu ya udhamini na Young Africans. Na katika udhamini huu yawezekana kabisa ikawa ni record na ambayo inalazimisha Young Africans kuwa ni klabu ambayo isiangalie tu kuingia makundi. Niliwahi kumsikia rais wa Young Africans akisema haja yetu kuingia makundi. Sisi SportPesa tungependa Young Africans iwe bingwa wa Afrika, Club Champions. Ndio malengo ambayo tuko nayo sisi. Na kwa kufanya hivyo, katika hii package ambayo tunakwenda kusaini leo, ziko fedha ambazo Young Africans watakuwa wanapata kila mwezi kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Na nataka niwaambie audience iliyoko hapa, tangu 2017 hadi leo hatujawahi kushindwa hata mwezi mmoja kulipa fedha Young Africans zile ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba.
Subiri kidogo na watu kazini.
Lakini sasa tumetengeneza package nyingine ambayo tumekubaliana na Young Africans. Siwaambii ni kiasi gani, lakini katika hiyo amount moja kubwa ambayo nitaitaja, ndani yake kutakuwa na bonus ambayo ni performance based. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kwa kuwa tunawataka washinde kombe la Afrika kwa miaka yote mitatu ambayo sisi tutakuwa ni wadhamini wakuu, tumewatengenezea donge moja nono ambalo hakuna klabu ambayo inaweza ikaota kuweza kupata fedha kama hizo. Na hii inafanya mkataba wetu na Young Africans kuwa ni mkubwa kwa maana ya fedha kuwahi kutokea Tanzania. Tutapeleka Young Africans jumla ya shilingi bilioni 21.7, ikiwemo fedha za kila mwezi, lakini fedha zile package ile kwa ajili ya kuwataka Young Africans kila wakati wafikirie sio group stage. Na bahati nzuri the players are here. We want the players, Young Africans players, to have in their minds that What we need to achieve us as SportPesa, main sponsors, we want Young Africans to win Club Champions ya Africa, and that is possible. Na hiyo inawezekana kabisa. Na wakifanya hivyo, na sisi tuko tayari kuwapa hiyo cheki bila ya kuchelewa kama tulivyokuwa tunafanya wakati wote.